Mtoto, umemwona Sara?
Sara ndo manini?
Sara ni mdogo wangu, huwa na matatizo. Ikifika kipindi fulani huwa kama vile anachanganyikiwa na kuanza kukimbia ovyo. Sasa hilo tatizo limemtokea. Kakimbia kutoka nyumbani muda sio mrefu. Na sasa atakuwa kapita njia hii, maana hamna njia nyingine.
Ah. Yule mdada mrefu mweupe, alafu kasuka. Kapita hapa kakimbia sasa hivi.
Mdada mweupe, shingo ya twiga.
Ndio. Eh, shingo ya twiga.
Asante. Bwana, kama ambavyo unajua, mimi siku zote napokuwaga na kitu chochote wanakuja hapa tunazungumza. Yaani ni vitu vingi wanakushirikisha. Na kama unavyoona leo nimekuja kwako tena. Lakini leo sina furaha wala sina amani. Na hii ni kutokana na kitu ambacho kinaendelea hapa kijijini. Nafikiri mama unajua fika kwamba sasa hivi kuna tatizo linakuta ndugu zetu, dada zetu hawa. Kuna muda ukifika huwa wanaanguka, wanakimbia kimbia. Yaani mimi nilikuwa najua labda ni kwa mdogo wangu tu yule wa kike. Lakini nimekuja kugundua kwamba kumbe mabinti wote hapa kijijini wana tatizo hili. Kumbe wale inawatokea pale wanapokaribia kwenye siku zao zile za mwezi. Sasa nikakaa nikatafakari. Nikasema hiki kitu sio sawa. Haiwezekani wasichana wote hapa kijijini pale wanapokaribia kwenye siku zao za mwezi wapate tatizo kama hilo wote. Nikaona hapa lazima kuna kitu. Ndio nikasema nije nikushirikishe wewe, kwa sababu wewe ndo mshauri wangu wa karibu. Na imani kwamba tukishikamana mimi na wewe tunaweza tukaokoa mabinti zetu.
Kwanza nashukuru umelikumbuka hilo. Ninachotaka kukwambia hapa katika kijiji chetu kuna matatizo tena makubwa, na hayo matatizo yanawakuta wasichana tu. Kama ulivyosema, wanaanguka, wanakimbia ovyo, wanatoka damu zilizopitiliza. Hata mimi sielewi nianzie wapi ili tulikomeshe hili tatizo.
Sasa hapo mama, ndio maana mimi nikatafakari nikaona nije na kitu ambacho kinaweza kuwa suluhisho. Na tunaweza tukawa mabingwa tukawasaidia hawa ndugu zetu, watoto wetu, dada zetu, wadogo zetu. Na njia yenyewe mama, nafikiri tuende kwa mganga. Mganga ndo atatusaidia, ndio anaweza kutatua hili tatizo, kwa sababu kama unavyomjua mganga wetu wa kijiji anatusaidia kwenye mambo mengi. Na nafikiri tukimpelekea hili swala anaweza kaangalia tunaitatua vipi, kwa sababu mimi sioni kama ni jambo la kawaida hili. Au mama unasemaje? Vipi tena?
Hapana mwanangu, kwa sababu hichi kitu si kirahisi kama unavyofikiria. Eti twende kwa mganga tukiharaka haraka bila kuangalia suluhisho ni nini. Kweli mwanangu? Umefikiria kweli? Ukatoa uamuzi kwamba twende kwa mganga, ndio ukaona uamuzi wa mwisho eh?
Mama, mimi nafikiri unajua kabisa. Siku zote wanasema kwamba mficha uchi huwa hazai. Tusijifungie tukalificha hili tatizo.
Unaona sasa hivi ikifika siku zao zile wanaanguka, wanagaragara, wanakimbia ovyo, itafikia tu wataanza kupaa sasa. Tutakuwa hatuwezi kuwazuia. Inabidi tuchukue hatua za haraka. Na mimi ndio maana nikakaa nikafikiria, nikaona labda mganga wetu anaweza akatusaidia katika hili. Anaweza kaangalia namna gani labda kana kuna vitu vya kuwapa walau tukapunguza hili tatizo, yaani kama sio kulimaliza kabisa. Kwa mama, mimi naomba ukubaliane na mimi. Twende kwa mganga, tumuelezee kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Na imani atatusaidia kwa sababu anatusaidia mambo mengi. Tunakumbuka kipindi kile mvua zilikuwa zinyesha hapa, tukaenda kwake, kesho yake mvua ikanyesha. Kwa hiyo mama, nisikilize mimi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Inaweza ikawa njia sahihi au njia ya moto.
Sawa, basi mimi naondoka. Haujapika miogo leo?
Miogo leo nilikuwa sijachemsha mwanangu. Ndo kwanza nilikuwa na menya menya hapa.
Sawa, haina shida.
Haya, karibu baba.
Sawa, mimi ngoja niondoke.
Kaka, Esther alikuja hapa, lakini alivyokuja kuna kitu tuliongea kuhusu mdogo wetu, kwa sababu yeye ndo alikuja kumuona. Na mimi nikamhadisia kila kitu, jinsi mdogo wetu anavyopatwa na yale matatizo hadi unavyomsaidia. Nikamhadisia kila kitu, kwa akasema atakutafuta ili akuulize vizuri, maana na yeye mdogo wake huwa anakutoga na matatizo kama anayomkuta huyu.
Nisikilize kwa makini. Maisha tunayoishi hapa tunajua sisi wenyewe, na matatizo yanayompata huyu mdogo wetu wewe mwenyewe unaelewa. Kulikuwa hakuna sababu ya wewe kumwambia Esther kila kitu kuhusu mdogo wangu au mdogo wetu. Hiyo sio sahihi. Hiyo ni siri yetu sisi. Huwezi jua mzuri ni upi na mbaya ni upi.
Kwa sababu aliniuliza huwa tunafanyaje mpaka mdogo wetu anakuwa sawa, mimi ndo nikamuelekeza.
Mambo. Shwari. Upo? Unaenda wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Umejuaje kama mimi niko huko? Au moyo?
Nimetoka kwako hivi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Usiniombe hela, maana sasa hivi mimi sina hela kusema ukweli.
Acha basi utani, tuongee serious. Unajua kuna kitu kinanisumbua sana. Yaani nikilala usiku kuna watu watatu na waota wananitokea, alafu wananiambia mimi ndio mkombozi wa hichi kijiji. Lakini hao watu wanakuwa wamevaa nguo tofauti tofauti. Yaani mpaka anachanganyikiwa, sijui hata ina maana gani.
Aise. Hizi ni movie zako unazokuwa unaangalia. Na mimi nishakwambia usiende kule kwenye mabanda ya video kuangalia filamu. Sasa ndo madhara sasa ya kuangalia filamu hizi hapa, ndo sasa na wewe unaweka akilini unaanza kuyaota. Kwa hiyo ndoto yako nakwambia wewe ndo Christian na hiki kijiji.
Hakuna shida kwa sababu Esther mimi namfahamu. Ila isitokee tena hili jambo likajirudia. Sio, unanielewa
Mimi nimekuelewa kaka, sitarudia tena.
mdogo wangu?
Ika.
Kuwa na amani. Haya maisha yana changamoto sana, na changamoto zenyewe lazima zitufikie sisi binadamu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu hawezi akaleta ugonjwa usiokuwa na tiba.
Asante kaka kutupambania na kutupigania. Na Mungu akupe pumzi ya kuishi na sisi vizuri na kukaa na sisi vizuri.
Usijali, hilo ni jukumu langu kama kaka yenu, kwa sababu nyinyi mmebaki wawili na mimi ndio baba na mimi ndio mama. Hivyo mnatakiwa tu muwe na heshima na nidhamu kwa mtu yoyote utakayekutana naye au atakayekuja hapa nyumbani, ila sio vyema kuzungumza kinachoendelea hapa nyumbani.
Sawa, tumekuelewa. Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Aise. Niambie mkombozi.
Acha masiala. Unajua ndoto wewe inakuja na maana, afu bora hiyo ndoto ningekuwa naiota mara moja. Ndoto naiota kila ninapolala, basi hiyo ndoto itakuwa na maana. Kila ninapolala lazima niote hiyo ndoto.
Nisikize Mwandema.
Najua kabisa kwamba hapa kijijini kuna tatizo yaliwakuta ndugu zetu, wadogo zetu, mabinti zetu, lakini kwa namna moja au nyingine usihusianishe na wewe. Umeona? Na hii wewe umeanza kuiota kusema kwamba unaweza ukakomboa kitu chochote hapa kijijini kutokana na hizo filamu ambazo unaangalia, kwa sababu kwenye filamu watunzi wa nini wa hizi filamu wanatengenezaga tatizo ili mtu mmoja aje kukomboa tatizo. Sasa na wewe ndio umeangalia yale mamuvi, umeyaweka akilini, ndio na wewe unajiona kama vile unaweza ukasaidia kitu chochote. Mimi nafikiri usiwaze sana. Lakini kitu cha pili, hiyo ni ndoto tu. Hiyo ni ndoto kama ndoto nyingine. Mimi mwenyewe muda mwingine unaotaga nimeokota mihela tena tukiwa mimi na wewe. Lakini mwisho wa siku naamka asubuhi najipapasa sina hata shilingi 100. Kwa hiyo hizo ni ndoto, yani ni vitu vya kufikirika ambavyo vinaingia akilini na kutoka. Kwa hiyo wala hata hamna haja ya kuwaza sana. Umenielewa?
Unajua hili jambo wewe unalichukua kirahisi, eh? Lakini hili jambo mimi nakwambia lazima kutakuwa kuna kitu. Kama kungekuwa mna kitu ningeota mara moja. Ukiwa naota mara nyingi hivi, unajua kuna kitu. Unajua mimi mpaka naogopa.
Acha nayo mambo. Wewe kama unataka kukomboa, twende ukakomboe moyo wangu. Ghetto.
Tate Mwise.
Toka umekosa. Ah, Naomi. Naomi kafanyaje umekosa?
We, naijua hiyo zamu yangu.
Afu ni mbona dhulumishi sana hivyo?
Jamani, sasa hivi kacheza sasa jamani hapo.
Sawa, cheza.
Sogea nyuma kidogo bana.
Wengine wote hao.
Moja, mbili. Toka.
Kosa.
Umekosa.
Kwani dadako ameenda wapi?
Katoka tangia asubuhi.
Ameelekea wapi?
Kaenda kwa shemeji.
Dadako hapoi. Dadako kila siku kiguna njia kwa shemeji hata kama bwana.
Jamani yanawahusu. Hapo watu wazima tusiwaingilie. Kama tamua kesho kutwa ile pilau mwenzenu. Akija kuolewa, hapo mbaki na tainusu.
Nana moyo kwenye kuolewa uongo, shoga yangu mnajidanganya.
Tunafahamu leo uliongea na mtu na mlishauriana kwenda kwa mganga. Ole wako utugeuke, maisha yako yapo mikononi mwetu.
Nalijua hilo na siwezi kukeuka masharti yenu.
Ni vizuri kwa kuwa umelifahamu hilo.
Miaka mingi imepita na miezi na katika. Nadhani nakumbuka ile ahadi yetu. Tunamtaka mtoto wako.
Ah, we ni Mungu eh.
Afu ni mdhulumishi sana wewe.
Sasa umekosa.
Sio, unanielewa?
Basi sawa, haina shida. Sawa, wewe ndio unayemjua mganga.
Au kuna mtu nyewe mlimchokoza mpaka hali hii? Kwa sababu haiwezekani, nasikia changamoto hii sio wewe peke yako. Kuna watu wengi wanapitia hiyo hali yako hiyo. Nasikia wasichana wakifika tu kwenye siku zao basi wanakakamaa hivi, wanaumwa. Kwa nini inakuwa hivi? Eti au ni changamoto tu.